Usinyanyase watoto lida, kuwapa msoto lida, timiza wajibu wako, sheria majibu yako.
Una akili wewe? Haraka sasa hivi kaoshe vyombo. Magdalena, wewe haraka kanisaidie chai jikoni. Wewe Magdalena, nenda ukanisafishie chumbani kwangu. Fanya haraka, sina muda wa kupoteza mimi hapa. Nikikutuma unaenda jumla, si ndio? Utakata kwenye mshahara. Nenda ukanisafishie banda la kuku. Fanya haraka, nataka kutengeneza vifaranga. Unasemaje? Eti unanijua nikinyanyuka hapa utachezea fimbo za kutosha. Usomi? Ina maana ulikuja kusoma hapa, ulikuja kufanya kazi? Mama nini? Naomba sasa hivi nenda ukaniwekee chai mezani. Changamka. Wazazi wenu wanataka mishahara kila wakati, nataka hela. Alafu hutaki kufanya kazi. Wewe Magdalena, umejua chakula ya kuku yangu, umeiweka pale.
Mama, mbona unafanya hivi mtoto wa watu kila saa unamuita yeye tu? Hiyo sio vizuri mama.
Kwa hiyo wewe umeokoka au umekuja kunifundisha utaratibu wa nyumbani kwangu, si ndio?
Hapana mama, lakini unachofanya sio sahihi. Huyo sio umemwambia sasa hivi anafua. Mimi sitaweza kuosha hata vyombo huko mama.
Pamoja na hayo, huyu nimemleta kuwa mfanyakazi na wewe utabakia kuwa binti yangu.
Mama, mimi sisemi, lakini unachokitafuta sawa. Mimi naondoka zangu.
Kwa hiyo wewe unakubaliana na mfanyakazi asifanye kazi, nimtoe mshahara bure, si ndio?
Hapana mama, huyu ni mtoto kama watoto wake ambao wanaona mtoto. Si kumleta tusaidie, lakini mama, afanye kazi ambazo zinaendana na umri wake. Huyu bado ni mdogo, kama ni kuosha vyombo ataosha, lakini kwa mwingine kazi ya kufua, kusafi, mimi nitamsaidia.
Karibu mwenyewe.
Habari za hapa?
Sisi ni kwema.
Una uhakika mama?
Nina uhakika
Mbona mtoto analia?
huyu anaumwa kichwa.
Binti, alichokisema huyu mama ni sahihi? Kwa nini unasema?
Ananifanyisha kazi hapo, hataki niende shule.
Mama George. Hivi Mama George hausikilizi vyombo vya habari kila siku?
Vinavyohusu nini mwenyekiti? Wewe kazi yako ni kuongoza mtaa, sio kupita nyumba kwa nyumba kuja kuangalia mazingira ndani kwangu.
Sasa sikiliza, bahati nzuri leo nimekuja hapa na mhusika mwenyewe ambaye anadili na haya mambo. Hebu
Shikamoo mama.
Marahaba binti yangu, karibu.
Asante.
Huyu mtoto nilimtoa Nzega.
Kwa nini analia?
Huyu mtoto ana matatizo ya kuumwa kichwa. Sasa huwa akiumwa kichwa analia sana.
Tunaomba tuongee naye dakika 2 tu.
Hapana, si kweli.
Kwa nini hutaki tuongee naye?
Anaumwa.
Ni binti yako, mtoto wako, au anafanya nini hapa nyumbani kwako?
Huyu ni mtoto wa kaka yangu. Nilimtoa kijijini baada ya kushindwa shule hadi akae hapa.
Mtoto, ni kweli?
Hapana, mimi nilikuwa nasoma, lakini alinitoa kwetu kuja hapa ili nije niendelee na masomo yangu.
Baada ya kufika hapa akafanyaje?
Ananitumikisha.
Anakulipa mshahara?
Hapana.
Alienda shilingi ngapi mshahara?
60,000.
Umefanya kwa muda gani mpaka sasa hivi toka utoke nyumbani kwako?
Miezi 2.
Mama, unaidanganya serikali?
Wewe Makagareni. Leo unanikana mimi, si ndio? Kwa sababu umeona viongozi.
Mama, sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuelimisha, lakini pia kukusaidia ili siku nyingine usirudie kufanya makosa. Maana ukiangalia mtoto huyu bado ana umri mdogo, anatakiwa kuwa shule. Kwa mfano, mtoto wako kama huyu anasoma, lakini binti mdogo kwa namna hii ana miaka 10, wewe unamfanyisha kazi za ndani. Kisheria inazuia, inakataza kumwajiri mtoto aliyeko chini ya miaka 18. Kwa hiyo mama, ulichokifanya ni kinyume cha sheria, lakini pia hata mshahara wake haumlipi. Mama, unalifahamu shirika la Wote Sawa?
Hapana, silifahamu. Mimi mshahara huwa nawalipa wazazi wake. Nawatumia kijijini kila mwisho wa mwezi unapofika. Sasa huyu siwezi kumpa hela, walisema bado mdogo.
Mama, wewe enzi za ujana wako kazi alikuwa analipa mzazi wako au ulikuwa unalipa wewe?
Inategemea makubaliano zaidi ya mzazi na mtoto.
Kwa hiyo sheria mama inazuia mtoto anapofanya kazi na wazazi wake anatakiwa kulipwa mtoto mwenyewe na wala sio wazazi wake. Kitu kingine, mwenyekiti wa mtaa, kipindi mama huyu analeta mtoto katika mtaa wako, alitoa taarifa kwenye uongozi wako?
Hapana, kwa sababu wote wanaofanya kazi kwenye maeneo haya, kwenye ofisi yangu kuna mikataba ya wafanyakazi wa nyumbani, na huwa naitisha mikutano, natoa elimu mara kwa mara. Juzi tu nimemaliza kufanya mkutano, nimewaambia na huyu mama kwenye mkutano alikuwepo, nilimwambia kuna sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inaeleza haki za watoto hawa. Nikaongezea siku hiyo, nikamwambia kuna sheria namba 6 ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 nayo inazuia na inakataza kutumikisha mtoto kama huyu chini ya miaka 18, chini ya miaka 14 kazi kama hizo. Niwapafanulia kazi za migodi, kwenye mabaa, kwenye maklabu na sehemu ambazo ni hatarishi. Kwa hiyo huyu mama alikuwepo na tena alikuwa msikilizaji, alisikia yote. Hiki anachokifanya ni makusudi mama.
Na mimi pia nimeenda shule, nimesoma. Kila siku namwambia mama, mama, wafanyakazi wa nyumbani hawatakiwi kunyanyaswa. Mama hasikii. Sasa mimi nafanya nini? Nishamwambia. Alafu yeye kila siku hasikii.
Mama, haya yanayoongelewa hapa ni ya ukweli au unasingiziwa?
Ni ya ukweli.
Kwa hiyo unaiambiaje serikali?
Naomba mnisamehe, huyu mtoto nitampeleka shule.
Mama, adhabu yako kuanzia leo utakuwa unahudhuria kwenye kata kila asubuhi. Kila asubuhi. Kwa sababu shauri lako tayari liko kule. Utakuwa unahudhuria katani na utapewa kazi zile za kufanya. Miezi 3 mama, ndio adhabu yako. Huyu tunatakiwa kuhakikisha kwamba anapelekwa shuleni kuanzia leo. Mawasiliano ya wazazi wake yako wapi?
Nashukuru sana kiongozi kwa kunielimisha. Nilikuwa sijui na yote hayo nilikuwa nafanya kwa sababu siyajui. Kwa hiyo naomba mnisamehe, hizo kazi za huko kata sitaweza kuzifanya kwa sababu mimi nitegemeze hapa nyumbani.
Mama, kulingana na sheria na kosa lako umevunja sheria. Kwa maana hiyo itakulazimu hiyo shughuli uifanye. Anayosema sio wote sawa, anayeongea ni serikali. Na uweze kutekeleza agizo la serikali. La sivyo utachukuliwa hatua zaidi.
Sawa, nimekubali, nitatekeleza mwenyekiti, nitampeleka shule. Baada ya kumpeleka shule mwenyekiti, nitakuja kukutaarifu mtoto yuko shule, na mimi nitaendelea kutumikia adhabu yangu mpaka itakapoisha.
Hayo unayozungumza ni sawa, lakini fika kwanza kwenye baraza upate maelekezo.
Asante. Mimi pia nitaendelea kuambia watoto wenzangu mnapokuwa shuleni kwamba wakifika nyumbani kwao, kama mama yako naye anampiga mfanyakazi wake wa nyumbani kama mama yangu alivyokuwa anafanya, kama amlipi mshahara wake, na sasa hivi mshahara wa mfanyakazi wa nyumbani ni kuanzia 60,000 kwa yule anayekaa nyumbani hapo hapo,
Umesikia? Nakaribia kuingia stejini. Kwa hiyo utachezea hapa, maana nitachezea hapa, yani usitembee, umesikia? Maana nitakaribia kuingia stejini. Sababu wakitoka hao naingia mimi.
Shilingi 120,000. Lakini kuna yule ambaye anafanya kazi kwa wafanyabiashara wakubwa na mabalozi, wale wanatakiwa walipwe 200,000. Lakini wale ambao wanafanya kazi kwa madiplomasia wanatakiwa walipwe shilingi 250,000. Asanteni.
Naamini kwamba igizo hili linatufundisha kwamba familia salama na wafanyakazi wa nyumbani wawe salama katika familia zetu. Kwa maana hiyo naamini kupitia igizo hili kuna kitu ambacho mmekiangalia na mmejifunza. Kwanza kabisa, mtoto hatakiwi kuajiriwa chini ya miaka 14. Lakini pia sheria imetoa maelekezo kwanza kuanzia miaka 14 mpaka miaka 17 imetoa maelekezo ni kazi zipi aweze kuzifanya, lakini pia mtoto kuikosa elimu nani, haki yake ya elimu na haki yake ya msingi ya elimu. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania wenzangu, waajiri wote mlio hapa, viwango vya mshahara kwa wafanyakazi wa nyumbani vimebadilika.
Sasa unaingia na kazi
Kwa sasa hivi mfanyakazi wa nyumbani anatakiwa kulipwa shilingi 60,000 kutoka kwenye shilingi 40,000.
ile ile ngoma yetu.
Lakini pia kwa yule ambaye anakuja kwa mwenyeji wake na kurudi nyumbani kwake jioni, anatakiwa kulipwa 120,000 kutoka kwenye shilingi 80,000. Kwa hiyo ni wasihi kwamba kupitia ukatili kwenye familia, kwenye mitaa, utakapomsaidia mfanyakazi wa nyumbani tayari utakuwa umeisaidia serikali, lakini pia utakuwa umesaidia shirika la Wote Sawa. Sisi tunachoamini Wote Sawa, tunatamani tuwe na familia salama na jamii ambayo inachukua hatua dhidi ya ukatili kwa wafanyakazi wa nyumbani. Naamini mnatambua vizuri kwamba watoto wanasafirishwa kutoka vijijini kuletwa mjini kufanya kazi za ndani, na wanapofika mijini wanakutana na ukatili mkubwa, wengi wao wanabakwa, lakini pia ndoto zao huishia hapo, hakuna tena kuendelea na elimu. Asante sana, tunapenda lakini pia tunawakaribisha. Kama unahitaji kutoa taarifa, una tukio lolote la mfanyakazi wa nyumbani, kuna namba zetu za bure. Naomba nitaje namba za bure za Wote Sawa. Pale popote pale utakapokuwa unaweza ukatupigia bure na kuweza kutatua hilo swala. Namba ya bure ni 08. Namba ya bure ni 08 00 71 00 66. Namba ya bure nitarudia ni 08 00 71 00 66.
Leta kitambaa. Sitaji yangu. Taji yangu. Namba zinaendana kidogo. Anza ukatoa salio.
Wengi wao wanatafakari kwamba tutakapotoa taarifa usalama wetu utakuwaje, na uhakikishia kwamba shirika la Wote Sawa tunafanya kazi na watu wote, lengo kubwa ikiwa ni kumsaidia mfanyakazi wa nyumbani. Ondoa shaka, pale utakapokuwa umetoa taarifa usiri wako utazingatiwa, na lengo kubwa ni kumsaidia mfanyakazi wa nyumbani. Lakini pia kuna namba nyingine ya Voda, hiyo yawezekana haitapatikana, ni 0767 80 22 38, 0767
Ratiba ndio
0767 80 22 38. Asanteni sana, nawapenda wana Isamilo, nashukuru sana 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 sana.
Asanteni. Naongezea hapo kwamba Wote Sawa pia hatujabezi sana kumwangalia mfanyakazi wa nyumbani peke yake, kwa kuwa sisi tunamwangalia mfanyakazi wa nyumbani, hapo hapo tunamsikiliza pia na mwajiri. Kwa hiyo mwajiri, inapotokea tukio, usio kusema Wote Sawa wana nani tu wafanyakazi wa nyumbani wanawatetea wafanyakazi.
Ukitaka kumvuta aje karibu na mvuta wako wewe. Hamna lenzi ya kuvuta.
Sisi tuko kwa ajili ya kuhamasisha mahusiano mazuri ya kiajira kati ya mwajiri na mwajiriwa.
Ungana muona jamaa na lenzi kubwa. Nani? Yule mshikaji Lenzi zake cha kihuni.
Kwa hiyo kama mfanyakazi wa nyumbani amefanya tukio, unaweza pia kuripotia Wote Sawa, tunasikiliza wote.
Akawa anaivuta Kaulizie dukani na milioni 2. Eh? Dukani milioni 2.
Asanteni sana.
Lenzi kama lenzi.
Okay, makofi mengi kwao.
Tapeli.
Tupinge ukatili mimi na wewe, mabadiliko yanaanza mimi na wewe. Unyanyasaji, ubaguzi utokomezwe, iwe amani, furaha, furaha, iwe upendo, furaha, furaha.
Hey, ni ajenda, vilio vingi vimezidi, siku zinakwenda, unyanyasaji umezidi, tatizo kubwa ukatili
unaumiza sana,
unaleta uadui,
hali duni jamaa,
badilika.